Wajuze ndugu zako, marafiki zako, wenzako, tunasebenza hadi 10 kamili gado. Saa hii jiji lote wanasikiza Moya tu East Africa Radio. Waambie washikaji zenu pia wanaruhusiwa kujiunga nasi kwa sababu kamchongo wako hakana vati, ni bure kabisa.
Kama upendo wa agape.
Hakuna masharti yote.
Si ndio?
Tuko na bwana mdogo ambaye kama Planet Bongo tulisema 2026 tunataka kuhakikisha vijana wengi wanapata pesa kupitia Planet Bongo, tuwakuze. Moja ya vijana ambao tumeona pia tuwape fursa hii ni pamoja na kijana kutoka Geita anaitwa Shafii Brandi.
Oh yeah.
Mdogo wangu karibu sana kwenye show na tuhakikisha unafanikiwa huu mwaka. Kwa sababu tunajua umetokea maisha magumu.
Se, Lichi.
Mbona unasikitika?
Nimesikitika sana. Mimi Lichi unanipambania mdogo wangu. Bwana Lichi msafi.
Shafii, nimekutoa Geita nimekuleta Dar. Nakupa na interview Planet Bongo show kubwa.
Mimi siwezi kusema chochote ila nataka nikukumbushe kitu kimoja brother. Wakati tunampokea Lichi alikuja ajui hata kumenya mua. Hii miwa hii alikuwa ajui kumenya, nakumbuka. Kipindi hicho stendi bado iko Ubungo. Lichi huyu. Kipindi hicho yeye alikuwa anacheza mpira Iringa.
Mnampokea.
Ile timu yao ya Iringa ambao mimi siku nimeenda Iringa akatuma vikosi vyake kwamba kutaneni na Shafii pale. Mpige picha hata akiwa amebeba jezi ili tuondoke Kiiringa Iringa. Nilikuwa niko na koi nafikiri. Leo hii unanisi kweli. Kweli ule msemo si ni ukipata nafanyaje ndo bwana mdogo. Bwana majibu haya Lichi.
Kuna dege. Bana inakuaje?
Chega mzee.
Tuko vizuri?
Sana.
Umetia hiyo inaitwa plaster Wa bandage yenyewe wanasema. Nimeshuhudia mara kadhaa akiweka Sharo Milionea, nimeshuhudia mara kadhaa akiwa nao Kitale. Wewe ni umeumia, umepigwa ngumi?
Mimi nimeumia jana, nilikuwa apartment harakati za kushoot nikajigonga. Kwa hiyo mimi nimeumia.
Nikajua ubitozi.
Hapana. Kwa nini wewe bitozi sasa?
Vijana wanao inspire ni wengi.
Ni kweli, yani sio vibaya kuvaa hivi lakini mimi ni kwa sababu ya kuumia.
Si ndio? Na mdoli naye?
Ila pia inakaa kinyamwezi. Nani maji? Sio mdoli, maji. Yani huyu bwana mpya.
Huyu Maji leo mpya huyu.
Bana hivi vijana waga mna akili timamu kweli, mnatembea na midoli hivi rafiki yangu?
Sasa wewe hilo jambo utakiwe kulijaji Lichi. Mimi kutembea na mdoli ni maisha yangu. Si ndio?
Wewe unatembeaje na mdoli? Na akili zako ziko timamu. Watu wote milioni 60 wa Tanzania umekosa hata kuambatana naye utembee na midoli.
Ni familia yangu Lichi.
Huyo Maji.
Kama ulivyo na familia yako.
Kwani Maji ni my G?
Mimi namuita Maji. Sasa sijajua nyinyi mnataka kumuiteje kwa sababu nyinyi mnabadilisha maana zangu. Yaani mimi
Wewe maana yako nini?
Maana yake ni nini?
yaani mwanangu sana.
Si ndo my G?
Huyu.
Sasa mimi sitaki nimuite Maji, mimi namuita Maji.
Maji.
Umempata lini huyu?
Huyu sasa huyu ni mpya kwa sababu mimi sinajua nakuaga nao wengi sometimes. Yule akiwa hata anapiga piga maji na mbwaga na mchukua dogo janja fresh.
Eti dogo janja.
Unaogeshaga?
Kuna mtu wa kuwafanyia usafi.
Unamuogesha, analala kitandani fresh.
Sasa ndio hivyo Lichi. Unamuona alivyo msafi nini?
Mpenzi wako anampenda huyu?
Kwa nini asimpende? Sasa huyu mpenzi na hivi naingiliana vipi? Yaani mpenzi umekuja kwenye maisha yangu, huyu umemkuta, unataka kumind nini tena?
Akamkuta.
Wanamkutaga.
Sasa anakuwepo muda mwingi kwenye gari wapi, yani popote.
Watu wako karibu wakikutana na wewe upo na mdoli kila sehemu hivyo, wanakuambia nini? Wanashangilia.
Hawajali chochote, yani wao wanajali mimi, hawataki kujali mambo. Yani inabidi tudili na wewe, tusidili na tabia yako.
Anakufurahisha nini? Huyu Maji anakufurahishaga nini hasa?
Company tu, yani si unajua ile unakuwa na mwanangu nini, yani fresh. Sipendagi sana kuchangamana na watu, kwa hiyo nikiwa na hivi story nini nikijishoot hivyo na kuaga naye.
Wewe hiyo idea ulitoa wapi ya kusema kwamba naweza kutembea na midoli tu kwa sababu watu ukute hawana utu? Bora mdoli ambao hausemi chochote, siri zangu utatunza.
Kabisa. Idea nakumbuka kuna siku moja nilikuwa niko na Nanga, tulikuwa tuko Kinondoni. Kuna dogo moja alipita ile mitaa. Nanga kwa sababu Nanga alikuwa amekaa kwenye bajaji.
Ndio.
Kaniangalia, mimi nilikuwa naangalia barabarani kule. Nikamwona kuna dogo mmoja amepita kashikilia kidoli fulani kidogo cha mbwa. Sasa mwenzie walikuwa wanatembea wawili, mmoja akampush yule mdoli ukadondoka.
Ndio.
Ulivodondoka alidondosha muhindi, alikuwa anakula muhindi na mdoli. Akaokota kwanza mdoli, akamchapa kibao mwanaye alimpush, afu ndo akaokota muhindi.
Kwamba mdoli ulikuwa wa thamani sana.
Sasa mimi ile kitu ikanijia nikasema naweza nikatengeneza miosho fulani kwa sababu nilivyoona iko Kinondoni nikasema hii iwe wa vijana wa Kinondoni, ndio maana nikaipa vile.
Kinondoni.
Mwanzo nilikuwa naita vijana wa Kinondoni. Lakini baadaye sasa kwenye kuzungumza nikapata hiyo maji. Kwa hiyo nikaenda nao maji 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 maji. Na mimi nilivyoshoot ni shoot kama clip mbili tu. Lakini sasa nikaona mapokezi yake nikamwambia, Nanga mbona kitu kama noma? Kanambia noma. Nikasema fumu kwa nani kuna mdoli humu? Kwa nikaenda nikachukua ule mdoli nikashoot sasa.
Sababu sehemu tulipokuwa tumeenda kufanya tangazo kulikuwa kuna mdoli. Kwa hiyo nikamchukua nikashuti naye, nikaona mapokezi makubwa. Yaani mtu anathamini kitu kama hichi kama mdoli na nini kuliko watu, kuliko vitu, kuliko jamii na mzunguko, kwa sababu kampiga hadi mwanae, sijajua ni mdogo wake sio nani. Kaokota kwanza mdoli wake, kamchapa kibao ndo kaokota muhindi. Yaani hadi msosi unashindwa kuanza kuokota hindi, unaokota ai say ile kitu. Mimi nikasema inaweza nikatengenezea kitu na nimeona watu wengi wamependa na nini na imekuwa maji maji, yani mapokezi yake yalikuwa makubwa sana.
Vijana wa Kinondoni wenyewe wanasemaje? Wewe unavyo portray kwamba wao labda ni watu wa kubeba midoli kila sehemu, kwa sababu ukiangalia Kinondoni ujue ndo kina Nyandu ujue. Wewe unasemaje watu wa Kinondoni?
26.
26 namba afu unasemaje wanatembea na midoli?
Nilifuatilia. Sasa nilifuatilia nikagundua kuna wengi pia wako hivyo japo sio wote. Alafu mwanzoni nikaona kama kuna watu walikuwa na mind, alafu nikaja nikaona siku Nyandu Toz amecomment pale. Alafu akaniambia mdogo wangu wewe endelea, mtu yoyote atakayesijui kufanyaje ni cheki. Nikasema ehe, rais wa Kinondoni kasema. Sasa nione mtu yoyote.
Ukapata go ahead.
Na siku mbili sijakutana na nani mlimani Nyandu mwenyewe.
Na Nyandu.
Nikamwambia kwa familia uhakika. Hadi mavideo hapa kanambia ni wewe baridi. Nikaona sasa hapa nije nione mtu yoyote. Naambia faza hapa niruhusu.
Kuna watu ambao unafanya nao kazi pengine matangazo, kwa sababu matangazo naona unachapa sana, anakuambia ukija na mdoli ndio itanoga, yani anakuwa na demand na mdoli.
Yeah. Zishatokea wengi wengi wengi, nishafanya nao wengi. Wengi sana.
Na bei inaongezeka kwa sababu ya mdoli.
Lakini no, hii si moja tu ya character. Kwa hiyo haiwezi kwa, yani mtu anaweza kwambia tu kwa sababu Licha anavaa kama hizo nguo za kishamba alizovaa Lichi. Mtu akimwambia njoo nazo eti ndo bei ibadilike. Tunakulipa wewe, hatuwezi kulipa eti mavazi yako. Mavazi ya kishamba kama hayo unamlipa nani?
Ni hiyo rangi au?
Nitakuwa ni rangi. Unajua watoto wa Iringa pia kupangilia mavazi na kwa kazi.
Kwa maana yake kwenye tangazo la mtu akitaka ushuti na mdoli bei inaongezeka, akitaka na wewe na bei kuna bei yake pia.
Bei inaongezeka. Yaani ukimtaka brandi na maji inabidi sasa hapo kitu kiongezeke kidogo. Sababu inamaanisha yeah, wewe ukitaka fuatilia maji huyu anawazidi wengi majina sana.
Kwamba huu mdoli huu ni pesa hii. Kina nani?
Yaani kuna watu wameanza kupambana hawajamfikia jina maji. Sasa mimi kuna sehemu
Kina Manunu. Kina Manunu.
hata Manunu anaweza asimfikie maji wangu sasa hivi. Wewe unamjua maji wangu.
Manunu katakazwa na wema wewe. Wewe Tanzania City hati.
Sasa hapo mnataka tu kunibishia kwa sababu mpo wengi mshinde.
So kushinda. Manunu lile, Manunu lile nani lake. Unajua vijibwa vyote vile sasa hivi mjini vinaitwa Manunu.
Sawa, lakini sasa hivi
Sasa maji wangapi wanaitwa maji?
ndio. Sasa na hii midoli sasa hivi wengi wanaita maji. Mimi nimeshaenda, nimeshasafiri sehemu nyingi humu Bongo. Nilikuwa nikifika, kuna siku nimefika airport, kuna jamaa mmoja ni Mwarabu tena yuko na familia yake. Akanambia kuna nani, akaulizia, yani kuna namna akaulizia, alivyotaja tu maji ndio nikamuelewa. Kwa hiyo nikagundua maji nguvu yake ni kubwa, na kuna sehemu wengi, oh, maji umemwacha wapi?
Si ndio?
Maji nimemwacha wapi? Kama sasa hivi wanavyomuulizia yule anayeongea kwenye content wanamuulizia Junior.
Yule Junior.
Sasa hivi watu Junior wanakuwa wanajisifia, ni mtu kiitwa Junior anakuwa noma, ndio yule wa Shafini. Sasa wewe unaondoka jamani.
Kuna namna fulani ambayo nilitegemea na niliiwaza itakuwa, kwa sababu wakati Nanga ameshinda tuzo na kuchukua zile milioni 30 hivi, ni 20 30 milioni 20, nilitegemea kwa sababu mlikuwa mkifanya kazi kwa pamoja, basi mngeongeza nguvu ya pamoja sana, mpige pige sana kazi, kwa sababu mlishaona inaleta hela.
20 wewe.
Unajua once umefanya kitu ambacho kimeleta pesa, unajua kwa kuongezea nguvu ni sehemu gani ili nipate pesa mingi.
Ndio.
Kwanza nataka nijue kwenye mgao wa milioni 20 Nanga mwanao alikupa milioni ngapi, lakini pia ni kwa nini pia imekuwa kuna ugumu wa nyinyi kufanya kazi nyingi since mwana ameshinda tuzo, hatuoni pamoja tena, kwa sababu mlikuwa mnaonekana mna push pamoja to the maximum, inakuwa noma sana.
Nanga mimi mwanangu sana. Mwanangu brother, siwezi kumteta wala siwezi kumsema vibaya. Kwenye kuhusu milioni 20 mimi sikupewa hata 100.
Hata 100.
Lakini si kwa ubaya. Unajua kwenye ufanyaji wa kazi kila mmoja pia ana nafsi yake, ana roho yake, ana the way pia. Kwa siwezi kumjaji eti kwa nini mwanangu hukunipatia. Hapana, ile ameshinda yeye.
Lazima ujaji wewe. Vipi wewe milioni 20 usimpe mwanao wa dhati? Yaani mimi sasa hivi nishinde milioni 50, Febi JR ndo waambulie patupu.
Sasa
Tusiokote. Hiyo itakuwa pandisha fedha shusha ndo tunaongelea hapo.
Hata Biblia zinasema kuna fungu la 10.
Ndio maana sasa wewe lengo lako unataka kunikosanisha na mwanangu kwa sababu kashinda.
Kwenye milioni 20 hajakupa hata jelo, hata buku.
Kiukweli mimi Nanga hakunipatia, lakini labda kutokana labda na Nanga ana familia nyingi.
Acha na familia wewe.
Acha Shafi. Wewe mwenyewe familia ya Nanga. Tena kikazi, kwa sababu unajua kaipata kupitia kazi.
Of course, yeah. Yeah.
Kikazi lazima umeparticipate hata kama ni kwa mgongo, hata kama ni kwa nyuma yani.
Si ndio?
Kuna namna wewe tayari kuna nguvu yako iko pale mpaka ile milioni 20 imepatikana.
Na wewe ndo ulimrudisha Nanga, kwa sababu Nanga alikuwa amestop kufanya hizi harakati. Wewe ndo ulimrudisha kwenye game. Hata kama umemrudisha kwenye game kwenye milioni 20, Kama Mama Chanja aliweza kupewa milioni 10 na rafiki yake Asma, wale wanawake, imagine wanawake wana love ya kupeana milioni 10 pasu kwa pasu, wakati masela ndo tunaonekana tuna love ile wenyewe, oi oi hizo hajakupa hata 100.
Sasa Yeah.
Wewe unaona ni jambo la haki hilo?
Sasa hapo kiukweli mimi hapo naweza nikakosa neno. Hapo sasa tungempata Nanga.
Unakosaje neno kati Nanga aliyokashapoteana ukamrudisha?
Sasa
Ashasusa mpaka kazi yenyewe haitaki tena.
hii kumrudisha na fedha ni vitu viwili tofauti brother.
Hata 100.
Ndo maana nakwambiaje?
Bana, ni hata 100 hajakupa kwenye milioni 20.
Kiukweli kabisa mimi sikupata, lakini sikumlaumu wala sikukunja eti kwa nini Nanga hakunipa. Ndio maana nasema labda Nanga, unajua Nanga
Ni mwanao, ni rafiki yako.
Na haukuumia.
ukizungumzia miongoni mwa wanangu sana. Si unaona Nanga tunafanya content maji, Nanga yupo na ni yani Nanga ni mwanangu kabisa yani.
Ndio. Sasa imekuwaje kwenye milioni 20 hajakupa hata buku?
Kiukweli Lichi, naomba tutampata Nanga, tutamuuliza.
Bwana nyiso washikaji.
Tutampigia Nanga, tutamwambia bwana imekuwaje.
Hivi wakati
Na hujawahi kuwa hata na shida yote ukamvutia konga bana na kimeo hapa akakusukumia hata jiwe mbili?
Sasa sometimes unajua sisi tunakuwa labda masela zile, oh mwanangu mafuta ya gari nini, si unajua zile. Tunaweza tukaweka sawa, lakini kusema kwamba mwanangu box 5 hapa sio, hapana.
Nyinyi basi nyinyi so wana, nyiso wana nyinyi.
sasa leo tuambie ukweli, wakati mwanao ndo kashaokota zile milioni 20, afu wiki ya kwanza inapita, wiki ya pili, wewe ulikuwa unafikiria nini? Kwa sababu mimi najua kabisa kama ingekuwa ni mimi ningewaza da, ile siku mkubwa anamfuata home katulia pale, mkubwa unajua kapoteza ramani, unajua mimi ndo naenda kumbembeleza, ananijibu jibu hivi, na wewe ulikuwa unafikiria nini?
Sure, yeah. Sasa mimi alafu sasa kiukweli mi baada ya ile situation nilimwacha Nanga kama siku 3 siku 4. After hapo mimi nikana oa shoot mwanangu. Yaani mimi sikuwahi kuulizia, sikuwahi kuongelea, wala sikuwahi kutaka kujua. Hata Nanga mkimuuliza, yani sikuwahi kutaka kujua chochote kwa sababu yani mimi naona ingeleta labda yani kuna namna tu ingeleta ile kwa sababu yani huenda ningemkosa labda mwanangu Nanga kwa sababu ya nini?
Kuhusu hiyo hela.
Ya pesa.
Ya pesa. Kwa hiyo nikaona sasa hii isije katokea ile kwa sababu haya ni maisha na tunaishi, isije katokea labda si unajua zile na kuhusu kazi pia yani unajua Nanga kuna kipindi yani aliondoka. Sasa pia upatikanaji wa Nanga ukawa mgumu. Mimi nikawa pia simpati Nanga. Kwa hata zile kushuti shuti ile kama tulivyokuwa tunashuti zamani kukapungua.
Ah.
Yaani ukawa kumpata Nanga inabidi tena utegeshee. Kaka lini? Jumaa. Ukimcheki Jumaa, nimepata dharura hapa nimeondoka nimeenda sehemu fulani. Kwa hadi Jumapili. Kwa hiyo inabidi umsubiri aje ndo mfeje?
Ndo mshoot.
Ndo mchape.
Alikuwa anatumia zile.
Wewe ungepata hizo milioni 20, ungepata wewe hizo milioni 20 ungempatia, ungemgaia?
Miongoni mwa vitu vilivyofanya viende ni content zilizoshoot mimi na Nanga. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mimi na Afie ndo timu yangu, lazima ningetoa fungu ningempa.
Okay.
Wewe ungepata milioni 20 Nanga ungempa bei gani?
Pasu pasu ningempa milioni 10.
10 10.
Kwa sababu ukiangalia content zilizofanya sisi tuondoke ni za pamoja, yani ni duo.
Ni za pamoja.
Kwa maana yake kiufupi ni kwamba yeye alivyoshinda yeye hajakupa hata nusu wala hata robo, maana yake wewe umekechi.
Nanga kakosea.
Hapana, mimi sijakechi.
We, mchezo wa hela huo.
Na kwa nini nikechi?
Mchezo wa hela huo.
Kibinadamu. Mipango baba.
Hapana.
Mchezo wa hela huo. We, 20 mambo.
Zile ni duo, yani ni kama ilivyokuwa Steve na Ndaro. Steve na Ndaro walishinda na ilitajwa kwamba bwana wameshinda, kwa hiyo ikawa ya
Ya wote wawili.
Na unajua mimi ni sense maybe labda kutoka kuna nyaya zile za katika kati yenu, kwa sababu umeongelea mtu kama Steve Mweusi na Ndaro. Ndaro na Steve Mweusi inawezekana waliwahi kuwa ni mapartner, lakini baada ya kushinda tuzo ya pamoja ndo partner uliongezeka vibaya mno. Yaani hata kazi pia wameanza kufanya ziko nyingi. Yaani nadhani katika kipindi ambacho wale jamaa wamefanya kazi nyingi ni baada ya kupataga ile tuzo. Kuanzia pale wamefanya kazi nyingi, wako pamoja big time.
Sana. Lakini sisi haikuwa hivyo kwa upande wetu.
Nyinyi haijawa hivyo. Kwanza baada ya kushinda tuzo ndo hata clip za pamoja hazipo. Sasa mmoja kashakuwa tajiri.
Kiukweli yani siwezi kusemea kwenye upande huo, lakini kiukweli yani mimi sijui kwa kweli nisemeje hapo, nakosa majibu.
Wewe sema tu.
Lakini kiukweli after kushinda Nanga mimi naona alikuwa busy. Unajua baada ya kushinda Nanga sasa ndo akawa makampuni anawekeza simu.
Ashikiki.
Yaani Nanga ikawa upatikanaji wake ukawa ni mchache. Kwa hiyo ikabidi mimi sasa ili sasa kwa sababu nakuwa yani yeye ndo mwanangu lazima ni shoot na yeye. Kwa hiyo ikabidi nianze kuwa na shoot na watu wengine ili ku maintain ile status ya account na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaanza mwanangu akitulia tutafanyaje? Tutachapa.
Wewe unahisi kwa nini Nanga aliposhinda tuzo akawa hashikiki? Kwa sababu mimi siamini kwamba alikuwa anashuti matangazo kila siku. Najua kuna hiyo gap ilikuwa inapatikana. Wewe unahisi kwa nini alikuwa hashikiki?
Mimi mwanangu mimi siwezi kujua. Unajua kila mmoja na roho yake bwana, ustar umaarufu bwana unakuwa una tofauti. Mimi nishe kumchana Nanga nikamwambia Nanga umefanikiwa sana. Yani kwa nini hatushoot kama nishe kumwambia?
Akakwambiaje?
Yani kwa nini hatushoot kama zamani? Yani kwa nini hatufanyi kazi? Kwa sababu labda niseme labda kwa sababu pesa, labda mimi kiukweli Mimi sijawahi kushika hela nyingi kwa pamoja, lakini ile kutokana na kutana na fedha na nini na nini, yani sinaga pupa ile ya kwamba oh, mimi nimekutana na fedha hizi nibabaike, hapana. Kwanza mimi napenda kazi sana kuliko kitu kingine. Alafu na mimi sasa nikipataga pesa ndo nasemaga sasa hapa ndio, sasa hapa ndio nianze kushoot sasa. Kwa sababu sinakuwa sina stress Ukiangalia mafuta kwenye gari yapo, msosi ndani upo, kodi umelipa hapa na hapa fresh hapa, wakija watu set nalipia nini chakula ni fresh.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo nakuwaga na nguvu ya kushoot. Lakini kwa Nanga ikawa tofauti. Yeye sasa ikabidi apumzike.
Ulivyomwambia kwamba bwana kani shida nini? Alikwambiaje?
Nilimwambia au mwanangu umekuwa star sana. Akaniambia da itakuwa mwanangu. Yaani da, yani mimi mwenyewe sielewi. Wewe mwenyewe sio kulaumu pia.
Na yani Nanga mwenyewe hajui
Kudare yani
Yeye mwenyewe hajui yeye.
kimemkuta nini.
Kwa hiyo bana unaweza kumlaumu mtu lakini kumbe akawa hafahamu.
ila fedha. Fedha mwanzo wa shuti.
Hivi zile content naziona katika platform nyingi sana ambazo sasa hivi kiuhalisia zinaingiza pesa.
Yeah.
Mnafanyaje? Yani huwa mnafanyaje ili kila mtu asiwe apate pia?
Mafafaje madogo.
Kwenye kundi mimi sio dogo lichi. Shamba ni mimi dogo.
Yani kwenye kundi partner wako wewe kama wewe na Nanga na watu wengine inakuwa mnafanyaje?
Sasa yani tunapokuja kwenye hizi platform zetu kama Facebook, sui nini, sasa hivi platform ambayo inatoa pesa nyingi ni Facebook. Unajua Facebook inalipa sana kuliko YouTube.
Okay. Kuliko YouTube. Oh yeah.
Yaani mtu wewe unaweza ukashuti labda episode hata 10, lakini mtu akaotea clip moja tu la Facebook ikaingiza hela ambayo umehangaikia location hata miezi mitatu mingapi una shoot series yako.
Walete.
Mtu clip hii
Moja.
Moja.
moja akapata hela nyingi sana. Kwa kuna watu wanatengeneza hela nyingi, yani unakuta mtu mwisho wa mwezi anaweza akatengeneza dola 10,000,
Yeah.
Bana.
8,000. Wapo madogo na wajua, yani unaona oh, mimi si mwezi huyu. Wanagonga noma, yani unaona kabisa yani hawa yani wamejipata.
Wamejipata.
Ni vile tu wao unakuta so watu, kuna dogo moja anaitwa Dimdoli mbaya sana huyo Facebook. Watu so star, watu hawamjui yani. Huyo dogo mbaya vipi?
Da.
Mbaya sana. Yani nikikuonyesha account yake namba zake. Mimi kuna siku anaonyesha dashboard skula.
Uliona kama shilingi ngapi?
Nikasema wewe hii hela vipi? Na kwanza naona kuna namna kama alitoka dai. Ana nikwambia na maisha mazuri, ana gari, ana nini, kajenga. Yani uwezo akija hapo uwezo kumzania.
Hiyo yote ni kwa sababu ya Facebook tu.
Facebook tu mzee. Yani ninaonyesha pale mtu ana kama dola kama 26,000 hivi.
Ah, hela na.
Yani hiyo. Na hapo sasa unakuta akaniambia kuna account yangu nyingine hapa kuna makosa yani nilifanya account wakaizuia ili isitoe pesa.
Ndio.
Kwa hiyo unapambania.
Dola 26,000 inafika kama milioni 60 na hivi na kuendelea yani.
Noma, noma, noma sana.
Sharia nayo ndani.
Ni kwa mwezi wanaingiza.
Mwanangu. Noma. Na inakuwaga umeona kwa mfano ikishuka hiyo hela inaweza ikawa yani kwa mwezi ujao ikapungua kidogo au ikazidi.
Hiyo ni kwa mwezi.
Kwa sababu Facebook yani kuna kwenye dashboard kule inatoka pesa inaenda sehemu ya kutokea sasa. Kwa hiyo ikitoka huwa huko hapabaki zero. Kwa mfano ulikuwa na dola buku, ikitoka ikaenda pa kutokea, huku inabaki buku ile ile. Sasa wewe inabidi upambane izidi ile. Sababu usiposhuti inashuka yeye.
Ipande.
Kwa hiyo mwezi ujao ikikuta tena kuna buku, inachukua tena inaweka pa kutokea.
Kudade.
Yaani hawaiweki zero yani. Yaani ukitoa dola 3,000 4,000 ikaenda huku, huku anaiacha.
We pesa yako kubwa ambayo ushawahi kuingiza Facebook kwa mwezi ilikuwa bei gani ambayo ulishaifikia kwamba yo nilipigaga top nikabamiza mzigo huu hapa huu, ilikuwa bei gani?
Nakumbuka ilikuwa kama dola kama 3,000 kasoro 2,000 kama na 100 kitu hivi.
2,100 kitu ambayo ni sana kama milioni ngapi?
Yaani kama dola 2,000 ni kama milioni 5 inakaribia.
Milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5 fulani.
Kama dola 2,000 na hivi.
Hiyo kwa mwezi tu yani.
Ni kama 2,100 kitu hivi. Kwa hiyo nikaona da hii so hapa.
Bana.
Mimi niseme ndo nyingi yani mimi sasa yani ilikuwaga.
Ndo ukaenda kununua mdoli huu.
Ah we, sasa mimi majisi naye muda mrefu. Alafu mbona kama huyu anachonganisha.
Huu mdoli una bei gani kwani?
Huyu ana bei sana. Alafu dogo anamchukulia kawaida.
Shilingi ngapi?
Bei gani?
Bei ya huyu mdoli lichi, wewe tunajaza full tanki na unakula chakula cha mchana yani fresh na
Mchana shilingi ngapi?
Bei gani?
unanyoa.
Bei gani? Bei gani?
Huyu ana kama 270,000.
270,000 mdoli.
Sasa unaona sasa huyu? Kaka ungekaa pale mimi udogo hatutaendelea yani atamaliza. Sasa mimi udogo si.
Huu si ndo ya Bukujelo Kariakoo.
Kujelo. Majibu Kujelo, angalia mwanangu mtu afu kumbe udogo.
Kwa hiyo unatoa 200,000 kwa sababu ya huu mdoli.
Sasa wewe kuna vitu huwezi ukajua mdogo wangu.
Maji.
Ah, Shafi.
Yaani kuna vitu huwezi ukajua. Hii sasa umeona ndo tunarudi kule kule Iringa. Sio vitu vyao.
Hivi kwa mfano, Shafi hajui kuchekesha. Dogo Jau kweli yule.
Ndio.
Dogo anahangaika sana kutuaminisha kwamba yeye ni comedian ni noma.
Ndio.
Dogo anawashobokea kina Ndaro. Yule dogo anabebwa sana na kina Koi. Cheka tu anamsaidia sana. Wewe waga unazijibuje hizo?
Hapo pa kutoa ni hapo anawashobokea kina Ndaro. Hapo ndo pa kutoa, ila pengine panaweza pakaa pako sawa.
Kwa nini? Kwa nini?
Au washobokee kina Ndaro?
Kwani yani kwa nini niwashobokee? Kwa sababu mimi na kina Ndaro tumeaso pamoja. Yani ni tuwashobokee kwa sababu gani? Muda ambao anaondoka Ndaro ndo muda ambao naondoka mimi. Ni kwenye engo tu tofauti. Yeye anaondoka kwenye stand up, mimi naondoka kwenye huku.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu, yani ni watu tuko kwenye game moja, yani kwa hiyo inakuwa siwezi kumshobokea. Sema ni mwanangu sana, yani tuna chat, tunashirikiana. Mimi nikipata shows nani na hapo naambia hapo kufiti hapo noma mcheki na tumeshafanya mimi na show na Ndaro mara kibao.
Kweli.
Geita mikoani tunakuwa hadi ma MC huko wapi.
Na
Kwa hiyo ni mwanangu yani hivyo.
Ndio.
Kocha tu kweli wanakubeba, maana umesema tuondoe Pandaro kukushobokea. Cheka tu na hizo nyingine kwamba wewe ni dogo jao hujui
Of course.
Kwamba hujui kuchekesha.
kuchekesha ni sawa.
Cheka tu lazima nibebe kwa sababu Cheka tu unajua ni platform kubwa jamani. Mimi nilikuwa tukiishi kuiona Cheka tu.
For real.
Kwa hiyo unavyokuwa unaiona pia unakutana kina Koi na nini. Unajua Koi nje na nakuwa bosi, mimi akawa mwanangu. Na ndio bosi. Atuchukue bosi wenu sasa. Kwa hiyo Cheka tu anajua kabisa ukimuona Koi umemuona Shafii.
Sasa kwa nini hujui kuchekesha?
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja pia. Mimi naweza nikawa sio mchekeshaji bora, mimi ni mfanyabiashara wa comedy. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia sijui kuchekesha pia huwa siwezi kumshangaa.
It's okay.
Kwa nini?
Sitaki tu kumshangaa kwa sababu sometimes huwezi ukawa mimi waga namjibu nivumilie mwanangu. Wiki inayokuja hii nimeandaa madude utaenjoy hapo.
Nitakuchekesha.
Kwa sababu sometimes hauwezi ukawafurahisha watu wote maniga. Mtu ambaye anasema mimi siwezi kuchekesha, nimepata mafanikio kupitia hii kitu ambayo comedy ambayo wao wanasema mimi sijui kuchekesha.
All right. All right.
Naweza nikawa sina maisha mazuri lakini ni miongoni mwa comedian ambao wanaishi maisha bora yani.
Maisha bora.
Yani
Sema niweke sawa pale ambapo nilikuwa nimekuuliza mkipata mnaishije pale Facebook na maeneo mengine, wewe na wanao wote mnaishije ishije? Naona ile swala hatujaliweka sawa lile.
tukipata tunaishije kwenye engo gani sasa yani?
Nyinyi mna platforms, mna Facebook, mna nini? Kinachopatikana kinagawanywa vipi?
Sasa hapo inakuwa hatuwezi kugawana kwa sababu kila mmoja ana page zake. Si kila mmoja ana akaunti zake. Nanga ana akaunti, mimi na akaunti. Nachoposti mimi si unaposti na wewe pia.
Yeah.
Kwa fedha itakayopatikana huko kwako na mimi hasa hapo tu ni ile juhudi sasa. Mimi sometimes nina content za kujipuga, huyu ana content za huku. Kwa hiyo kadri unavyoweka ndo mzigo ndo pesa pia inavyo.
Content zinakuwa ni hizo hizo au mnakuwa mnabadilisha kulingana? Nataka nijue kuhusiana na copyright strike na vitu vingine kama hivyo.
No, sasa hiyo inaweza ikawa tuna shoot content 10. Wewe chukua 5, mimi nachukua 5 tunaondoka. Tumeshoot content 10 tu, tumezigizaga content 10. Tumechapa content 10, wewe unachukua 5, nachukua 5.
Haijawahi kutokea like haijawahi kutokea like sasa mmegawana 5-5 lakini kuna moja ambayo inaleta utata.
Sababu content hazifanani.
Hii nataka ikae kwangu.
Hapana. Hapana, hapana.
Inakuwa rahisi kukubaliana.
Mbona Nanga kuna muda kama zamani kwa siposti sana Facebook.
Okay.
Nanga alikuwa anachukua clip za zamani ambazo tulikuwa tunashoot zamani, baba mkwe Swini anaziweka kwenye Facebook yake.
Facebook.
Ambao ni unyama tu kwa sababu ni familia yangu, ni mwanangu. Leo kuna content mimi nimesahau nazikuta kwenye page ya Nanga.
All right.
Wewe mzee hii umeshoot, hii turudie. Kuna content fulani nilifanya ilikuwa ya kumwamsha Nanga, alikuwa amelala, mimi nimekuja na mchumba nimemwamsha afu Nanga kalala.
Yeah, nimeiona.
Ile content mimi niliambiwa nimeiga. Yaani afu unakuwa kuna hiyo scenario watoto wadogo sasa hivi wanakuwa wakifanya content wao, si tushazifanya, inakuja inaonekana si tumewaiga. Hao watoto wa shamba sana.
Watoto wadogo ndo kina nani?
Afu katika kitu ambacho na kimind ni kuhusiana na watoto wadogo.
Wakina nani hao?
Kuna madogo tu hapo, yani naona wanakuwa wanatengeneza hizo scenario. Unajua sasa hivi hakuna kitu kipya. Mimi nakuwa naheshimu watu waliopita kwa sababu mimi kuna vitu naweza nikaiga vya Joti. Wewe ushawahi kuona Joti amekaa akaanza kusema huyu dogo huyu dogo miausho sana huyu. Ana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Tutamshangaa. Sisi tutamshangaa Joti, kwa mimi imekuwaje?
Joti uje tena Joti unaweza kufika akamwambia sasa ile pale ungeka kitu fulani. Huyo Joti ndio maana Joti kila siku anazidi kuwa mkubwa.
Sure.
Madogo huko mimi kuna content. Umeona hiyo content ile shoot ya Nanga kuamka. Majuzi kati wakina TX nao walishoot hiyo. TX na Chadi walishoot. Walivyoshoot yao imeenda, si ya kwetu haikwenda sana. Mimi nikaja nikaikuta Facebook Nanga ameposti. Nikasema hii content kumbe ipo. Sasa majuzi kati tulivyokuwa tuko apartment, nikasema Nanga mturudie content yetu. Japo mimi na kina TX nilikuwa sijaiona. Nilipopost niko na comment nyingi, umeiga content ya kina fulani. Sasa mimi kitu ikae nani? Mbona kwa nini hivi? Yaani kwa nini mimi wangu hawajaviona ya kwangu? Kwa kabidi nitafute ule ushahidi mpaka jamani hii content nadhani mmeona. Mimi nimeshoot miaka miwili iliyopita. Nimeshoot na Nanga hii hapa. Kuna content fulani tumeshoot mimi na kina TX tena ilikuwa ya ondoka usemu. Kuna madogo majuzi wamerudia.
Sema udogo mwanangu nikachat naye nikasema hii mwanangu kali, sema sisi tulishoot ilikuwaga kali sana hii hapo ione. Jamaa akasema mule mule.
Au madogo ndo kina nani? Mfano mtaje huyo dogo ambaye ulimcheki ukachati naye.
Basi sitaki kuwataja tu, sometimes inaweza kawa anaweza, si unajua sisi yani pia.
Kwa sababu wenyewe kwenye comedy ujue dogo tu. Sasa unasema hao madogo unatufikirisha tujue hao madogo ni kina nani? Kwa sababu mimi naamini kwenye comedy kizazi cha mwisho ndo cha nyinyi hapo.
Kwenye dogo nani?
Hawajaja wengine ambao nimewaona.
Afu Lichi mimi sio dogo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi sio comedian najitafuta. Niko nyengo.
Wanaojitafuta ni kina nani?
Wapo madogo huko bado wanajitafuta.
Kina nani mfano?
Madogo wengi.
Toa appreciation yako labda maybe umtaje, umbrand na utengeneze star wako, mtaje mmoja dogo.
Yaani madogo ambao wanajitafuta wengi. Sema wewe sio comedian japo na wewe unajitafuta. Nikikutajia wapo wengi yani.
Mtaje watatu.
Wengi si. Wengi sana.
Wape mashavu madogo.
Wengi wanajitafuta. Mr Black dogo bado anajitafuta sana yule.
Ndio.
Mr Black. Hata Ndalo bado naye anajitafuta, anapambana.
Ni bwana mdogo naye.
Naye ndio bwana mdogo yeye anatafuta. Mwanya pia. Sasa wanapambania wale.
Au ndo madogo uliokuwa unawazungumzia.
Madogo. Sasa so wao au sasa so kwenye upande wa content hizo wanazosemea. Kuna madogo mdogo tu yani ambao unakuta anafanya yani sina ukifanya kwenye engo ile anaona.
Kwa nafasi yako ukiwa kama mfanyabiashara wa comedy, hao madogo uliowataja unawashauri nini kwenye sanaa yao?
Kiukweli kabisa. Kwanza nawashauri kwanza waache mdomo. Cha kwanza.
Ndio.
Alafu yani wafanye kazi. Unajua sometimes maneno mengi huwa yani sio tija. Wewe ukiona kuna mtu kageza kitu, jua na wewe hicho kitu kuna sehemu umegeza. Alafu sasa Mungu alivyo yani alivyo noma, umeona mimi nilivyoambiwa kwamba nimeiga. Na yule aliniambia nimeiga, naye kesho kutwa naye kuna akazingua. Alafu kuna mwingine tena akamwambia na wewe umeiga. Kwa hiyo ikawa pasu pasu. Kwa hiyo nikaa nimelipiziwa kisasi.
Ni maigano.com.
Sasa hapo sasa akili yangu pia ndio nikasema kumbe dogo sasa inabidi aangalie kwamba kuna engo fulani bwana, hivi vitu huwa vinatokea. Mimi sina haja. Mimi kuna watu wanafanya vitu vingi, kuna watu wanachana madaftari kama nilivyokuwa nafanya, lakini siwezi kutoka niseme eti mimi hizi clip zangu nazoongeza kujipuga ni mbona kuna dogo anashoot. Mpaka tena na chat naye sema hii moja noma sana. Yeye anaongelea vyakula nini. Hii ni fresh tu kwa sababu sometimes ili game pia linaga mwenyewe.
Ni kweli kuna namna.
Kuna huyu jamaa anaitwa Pengo Makeke. Pengo Makeke anashoot kama alivyokuwa anashoot Dude.
Kanini aka?
Kanini haka? Sasa hebu niambie Pengo Makeke na Dude. Si hizo content alikuwa anashoot Dude? Lakini Pengo Makeke ameondoka kuhusiana na content gani? Si hizo za Dude? Kwa mtu anaweza akaondokea kitu chako hicho ambacho unasema yeye anageza, yeye anawasha moto.
Ndio. Hivi yule Mkojani yule ni mtu wa aina gani ukiwa naye location mnafanya kazi?
Faza. Sio tunamuita Faza. Noma sana. Mkojani ukimpa content, anaangalia content ikoje, anaboresha, mnachapa. Atakagi tu mieusho. Yaani akionaga kwamba ile unajua kuna namna akiona kama kuna namna kama unajisikia ni yeye akikuona tu anajua wewe kuna namna unazingua.
Kivipi sasa wakati
Yaani kwa mfano si tuko seti, labda mfano kama mwanangu labda DJ pale yeye amekunja. Unasikia, sasa unakunja mikono nini wewe? Hebu gusa gusa. Vipi oa, usimtaki huyu. Yaani anachukia, yani akiona unazingua anachukia kweli.
Ana mind.
Akiwa kwenye kazi. Lakini peace. Mimi muda mwingi naongea na Mkojani yani wapi?
Si ndio?
Na leo Faza bana na mikwaju fulani. So hata kwenye maji amepita alibless. Unajua kumtafuta Mkojani kuja kumshtisha content so kitu cha kawaida.
Noma.
Mkojani noma yule. Yaani unaweza ukamuona ati sijui nini lakini Mkojani noma. Lakini nilimfuata alipokuwa, nikaenda nikampeleka apartment akaja akashoot maji.
Si ndio? Bana, ni kama wasanii wa sanaa ya uchekeshaji, comedians. Ni kama mmekuwa washamba wa wasanii. Wasanii wa kuimba. Yaani ukimwona mtu anayefanya comedy akapata nafasi ya kuwa karibu na msanii wa kuimba. Yaani mtu wa comedy unaweza kusema sijui yani ni mtu wa wapi sijui huko, yani mnakuaga yani mpo sijui nikisema
Ndo na mimi unaniweka hivi. Sababu unasema
kuna neno ambalo nataka kulitumia lakini kwa ithibati yangu hainiruhusu kulitumia, lakini ni kama mnakuwa mpo underrated sana.
Sisi wasingeli si tutakupiga.
Yani hata reaction zenu sinaona Diamond akija kucomment mnavyohangaika. Najiulizaga nafasi yenu kuwa mnaionaje, na kuna namna waga mnaonekana kama wasanii wao wana uwezo wa kuwatumia nyinyi, ila nyinyi hamna power ya kuwatumia wasanii. Mfano Shafii akiwa na jambo lake sasa hivi ni ngumu kumpata Diamond, ni ngumu kumpata Alikiba, ni ngumu kumpata Mario, ni ngumu kumpata Mbosso. Ila hawa nilowataja wakiwa na jambo lao, konga moja tu. Shafii, waambie na wenzako ibukeni kesho maskani hapa tunachoma nyama, mnaenda mpo hivi.
Wanawaweza. Kwa nini mnakuwa washamba nao yani? Kwa nini mnakuwa washamba nao? Kwa sababu mimi naamini hakuna msanii anayemweza Joti kumpata kimasiara masiara. Unampataje Joti?
Labda pia niwe na kurekebisha. Kwanza sisi sio washamba, cha kwanza. Cha pili sisi hatuna shobo. Sisi pia tunaendaga na trending zao.
Ala.
Yani sisi pia sisi ni watu ambao pia tunaenda na trend zao. Umetoa goma lina manywele, mimi na nitatumia manywele kutengeneza content yangu, nitaondokea nitatumia wigi, nitatengeneza content yangu, tutaondokea humo.
Sio manywele, sema wigi.
Tunaenda na trending zao kwa sababu comedian wengi sasa hivi au content creator wamejipata wengi sana. Kwa hiyo siamini kwamba eti ni dhiki au ni nini inaweza kufanya, yani huwezi ukaniita tu eti njoo tuchome nyama nyumbani. Mimi naweza nikanunua hadi ng'ombe nikamchoma peke yangu nyumbani. Yani si unajua zile. Kwa hiyo pia inategemeana na huyo mtu. Kuwapata wao ni ngumu, huenda ndio ambavyo wamejiweka labda kutokana na sisi. Unajua sisi tukiwa tunashuti mara nyingi sana sio, yani sisi tunakuwa galafu. Bwana sisi content hapa pa barabarani pa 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 tumebabua pa. Unajua msanii ana ile ataenda studio atafanyaje video, yani kuna namna hajazoea maisha yetu. Tukisema sisi tuwe kwenye maisha yetu,
Kwa maana ya kwamba wasanii wao wamejibrandi vizuri kuliko nyinyi.
kwa nini hatujibrandi?
Si ndio ulichosema wewe hapa?
Yani wewe lichi unahisi mimi kunipata pia ni rahisi. Yani kuna engo kama mtu akinicheka njoo tuchome nyama tu. Tunakuja kama tunabebana tunakuja.
Si mnaendaga?
Kwa kina nani mfano?
Si kwenye matamasha kadhaa hapa yametokea mnaenda.
Sasa inategemeana, unakuta nimeenda pale labda kuna kitu. Sababu mtu anaweza kwambia kwamba njoo chome nyama, lakini hilo nyama ikawa tu ni neno la mbele. Lakini kuna kanamna simu imeita vizuri.
Mnakuwa mnalipwa yani.
Kwa hiyo, kwa maana kwamba, kwa hiyo unataka kusema kwamba hawa wasanii wao wanayo power juu yenu, ila nyinyi hamna huo uwezo wa kuwapata wao mkiwa mna majambo yenu.
Sijui unanielewa vizuri? Inategemeana sasa na ushikaji uliotengeneza kwa huyo msanii. Yaani inategemeana na ushikaji ambao kwa mfano umesema Diamond comment. Diamond sio msanii mdogo jamani. Kukukomentia, kureply pale na nini, mbona kawaida hiyo yani. Kuna wasanii mtu hawezi kuete msanii ya kawaida comment na mimi, kuna namna unajua pia ukionyesha heshima kwa msanii fulani pia inaweza kaja kukusaidia kwa upande wako. Si ndio?
Mbona Harmonize akicomment waga hamposti?
Wakina nani?
Hata wewe.
Mbona mimi Harmonize ana comment, mbona fresh tu.
Mbona waga hau screenshot uposti kama anavyoposti za Diamond?
Akicomment. Sasa inategemeana. Yaani unajua jamani, unaona unakuta unategemeana maneno.
Na nini? Maneno gani?
Yaani itakuwa moto tu ndo uchukue na bango. Lichi. Mbona kwa ushamba wako wewe?
Kwa hiyo Diamond yeye akija ananyoka. Kama na kule Diamond kuna namna anaandika vitu ambavyo vinaweza vikapostiwa.
Yaani unajua yani kuna namna mtu anakuja, mtu Shafii anakunyoshea mikono vineko vidude vya ufalme pale. Unaona yes, hii inakuwa ina namna kwa hata unamheshimisha naye pia, jamaa ameona mkubwa, kwa acha hivyo tukae humo.
Konde moshi mwingi.
Sana Yesu unajua naye familia lakini simpingi.
Mkisema moshi mnamaanisha nini? Mmeniacha hapo.
Si umesema moto, moshi mwingi.
Dogo ndio maana tunarudi Iringa, yani wewe hatukushangai.
Lazima mnieleze vizuri. Mimi ndo mwenyekiti wa kikao. Mkiwa mnaniacha acha, tutakuwa hatufungi mijadala.
Sasa Shafii nataka
Nafikiri tukalianza saa la 3, tunavuka na mwanetu hadi saa la 3, then tukirudi pia tuna story mingi za kuzungumza na kijana huyu ambaye tuko naye hapa sasa hivi live kwenye YouTube yako sasa hivi, mshikaji wangu ambaye unatusikiza. Asante nyingi sana kwa madereva daladala wote ambao mnasikiza East Africa Radio Planet Bongo. February binti Omari yuko hapa, Jela Junior Rwata, mimi naitwa Rich Msafi. Of course tuna enjoy na kuona SMS zenu pia kupitia 06 83 80 29 66. Niandikie SMS yako mshikaji wangu, niambie ungependa kufahamu kitu gani kutoka kwa Shafii Brand. Tuko naye hapa, mmoja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye comedy, mmoja ya vijana ambao hawapendwi sana kwenye comedy, mmoja ya vijana ambao